Wanaharakati TV.
Mtazamaji wa Wanaharakati TV, bado tuko kwenye Pink Friday ya Paula mtoto wa Kajala. Niko hapa na Hakika Ruben. Habari yako kaka?
Salama.
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Mbona design kama uko serious sana?
Ndo nilivyo halisi.
Hakika Ruben, tunaona Paula anafanya vitu vikubwa na ameanza na hii brand yake ambayo anataka kufungua duka la nguo. Una lipi la kuzungumzia kutokana na umri wake na vitu vingi ambavyo amepitia?
Amejitahidi kwa sababu yeye bado ni binti mdogo, amejitahidi kwa kweli.
Una kipi cha kumwambia?
Aendelee kupambana zaidi na ili kuwa inspire wa wengine pia, sababu sio rahisi kufanya hivi.
Unaalikwa kwenye shughuli nyingi sana. Kwa nini umefika kwenye shughuli ya Paula?
Nafikiri ni shughuli ambayo imekuwa rahisi kwa sababu ni mtu wangu wa karibu.
Nataka tuzungumzie kuhusiana na mambo yanayoendelea sasa kwenye mitandao ya kijamii yanachafua taswira ya kiubinadamu na ni mambo ya ovyo ambayo hayastahili kuwekwa mbele za watu. Wasichana wanadhalilishwa, wanaume pia vile vile wanadhalilika kutokana na video zao za utupu kufika mtandaoni, wengine wanaziuza na kufanya biashara kama hizo. Kwako wewe kama binadamu, una watoto wa kike, labda una ndugu zako wa kike, na wewe pia ni mtoto wa kiume, unalizungumziaje swala hili?
Najifunza kwamba kunatakiwa umakini zaidi. Umakini zaidi na watu pia wanaokuwa wanaziposti hizo video, hakuna ulazima. Hakuna ulazima wa kumwaibisha mtu. Ya, kwa sababu ni kumharibia karia yake ambayo ameitengeneza kwa muda mrefu. Ya.
Kwa mfano wewe sasa hivi Hakika Ruben, ikitokea mtu anasema nina video ya Hakika Ruben nataka kuirusha kwenye mtandao ya kijamii, hatua gani ya kwanza utachukua?
Kwa sababu haiwezi kutokea kabisa. Siwezi kuwa na video za hivyo. Siwezi kuwa na video za hivyo kwa sababu ni mtu ambaye niko makini. Ya, niko makini na pia watu ambao nipo nao wanafahamu. Unajua inategemeana na namna wewe ulivyojibrand. Hawawezi kufanya hicho kitu. Sababu anajua ni mtu ambaye niko serious na mambo yangu. Ukifanya hivyo tutachukuliana sheria. Nina mwanasheria wangu, kwa hiyo itakuwa ni rahisi tu kulifuatilia hiyo.
Unajua kwa sasa vitu kama hivi vimeonekana ni vitu rahisi sana kwa Watanzania kufanya na ni vitu vya aibu ambavyo zamani wazazi wetu hawakuwahi kufanya. Unahisi ni kwa nini vimekuwa ni vya wingi namna hii?
Ulimwengu unabadilika, walivyoshindwa kuvifanya wazazi nafikiri wasaizi wanaweza wakavifanya kutokana na mambo yanabadilika. Ulimwengu wa muda ule sio sawa na enzi hizo, hata simu hazikuwepo. Mkitaka kujirekodi hivyo itabidi muite makameramani. Kwa sasa hizi ni tofauti.
Una shule unafundisha watoto wadogo, si ndio?
Ndio.
Unajiandaa vipi kuwapanga wale watoto wawe katika maadili yanayostahili? Maana tunaona sasa hivi maadili kwa kiwango fulani yameshuka. Yaani watu kuposti video kama hizo kwao sio kitu cha ajabu.
Tunawaelekeza, lakini wao ndo wenye maamuzi ya kufuata tunachowaelekeza au kuto kufuata. Sababu wanadamu wote wana utashi. Kwa kabla hajafanya kitu anakuwa anaelewa hiki ni sahihi au sio sahihi.
Kwenye tasnia ya comedy kuna vitu vingi sana vinaendelea, hususan ni watu kuvimbiana. Wasanii wa comedy sasa hivi wameanza kuvimbiana. Kuna wengine wanajikuta wao ni kama watu fulani hivi kuliko watu wengine. Swala hili kwako unalionaje?
Ni vile mtu anavyoona na anavyotaka kuwa. Ya. Kwa mtu anaweza akaamua kuwa hivyo wa kuvimba, ni yeye anavyoona sahihi. Lakini kila mtu huwezi kumjaji, kila mtu ana namna anavyoyaona mambo. Wewe unaweza ukaona sio sahihi, kumbe yeye ana sababu za msingi.
Ulishawahi kumvimbia mtu na akakwambia hakika mwanangu umenivimbia?
Hapana, mimi niko simple sana. Kwa level niliyofikia, nina nafasi ya kuvimba, lakini sijawahi kufanya hivyo. Sioni sababu ya kuvimba. Kwa hiyo siwezi kuiga watu wanaovimba.
Unatarajia nini hapa leo kwenye usiku wa Friday wa Paula?
Natarajia watu kujifunza vitu.
Wanaharakati TV.